Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Jaxon TV? Upo katika kipindi pendwa kabisa cha Mchongo Kitaani, kipindi ambacho kwa hakika kinakuletea udambwi udambwi na elimu ya kutosha kuhusiana na mambo ambayo yanafanywa na wajasiriamali mbalimbali ambayo yanawaingizia kipato na kuwanufaisha kwa namna moja au nyingine. Langu jina ni Godfrey Michael Mwegole, nitakuwa na mwanadada hapa kama ambavyo namuona ameshaini kweli kweli na ametujia na vitu vizuri vizuri kama ambavyo naviona hapa. Hata kujitambulisha na akatujuze kidogo vitu hivi vinakwendaje, vinatengenezwaje, faida zake na hasara zake, changamoto zikoje. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, nikamkabidhi kijiti akajitambulishe, alafu akatujuze kidogo yeye ameanzaje kuhusiana na ujasiriamali ambao anaofanya. Dadangu, karibu sana katika studio za Jaxon TV.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Jaxon TV kwanza angependa kufahamu jina lako ni nani, na unatokea maeneo gani hasa, jiji la Dar es Salaam kubwa hili. Alafu ukatujuze hasa kuhusiana na ujasiriamali ambao unaufanya.
Sawa sawa. Kwa majina mimi naitwa Jeni, ni mwanafunzi lakini pia ni mjasiriamali natengeneza mapambo ya ukutani ambayo tunasema ni picha za ukutani ambazo zinakuja kwa mfumo wa picha za mbao lakini pia picha za kioo. Mbali na hayo tunatengeneza pia picha za bodi.
Asante sana. Kama ambavyo umemsikiliza hapo, ni Jeni, mwanadada huyo ambaye anajishughulisha na picha za mbao. Lakini mtazamaji wa Jaxon TV, dada Jeni angependa kufahamu idea ya kuanza kutengeneza hizi picha za mbao hasa ilitoka wapi hasa, na ilikuwa ni muda gani toka ulipoanza mpaka kufikia sasa?
Okay, idea moja kwa moja ilitokea kwa kujifunza kwa kutazama. Mimi nilikuwa kidogo na uchunguzi uchunguzi au wanasema curiosity wenyewe.
Udadisi.
Udadisi udadisi. Nilitamani kutengeneza sana hizi picha baada ya kumuona mtu anatengeneza maeneo fulani, nikamkuta anatengeneza, nikawa namtazama, natamani kujua anatumia vitu gani mpaka kukamilisha hiyo picha. Kwa hiyo njia ambayo nikaitumia mimi nikampa kazi anitengenezee picha yangu. Baada ya kunitengenezea nikaichukua nikawa naitazama hii picha imetengenezewa nini, kuna material gani hapa, material mangapi yametumika kutengeneza. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kutoka kwenda madukani, kwenda kusaka vifaa tofauti tofauti ili na mimi nijaribu.
Ujaribu kutengeneza
Kwa sababu nilikuwa naamini kama yeye ameweza na mimi basi siwezi nikashindwa.
na wewe hushindwi.
Kwa hivyo nikaingia mtaani, msako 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 msako, nikajikuta napata material machache kwanza ya kuanzia, nikarudi nyumbani kutulia. Sikuchoka, kesho tena nikarudi. Nikaanza kutafuta material, mwisho wa siku nikayapata. Sasa kupata material sio kuweza kufanya kazi.
Ndiyo.
Nikawa nimeyapata yale material, nikayakusanya, nikajificha chimbo, nikaanza taratibu taratibu kutengeneza.
Kujifunza.
Mwenyewe sasa najifundisha, maana hakuna alternative ya kujifunza. Jikuta natengeneza kwa kuharibu hivyo hivyo, lakini wanasema kadri unavyojaribu ndivyo unazidi kutengeneza vitu vizuri.
Vitu vizuri zaidi.
Ya. Kwa hiyo nikajaribu, mwisho wa siku nikaweza, na haikunichukua muda, kwa mkweli haikunichukua muda. Ndani ya mwezi tu nilikuwa
Umeshamaliza na umemudu kazi nzima ya kutengeneza.
nimeshamaliza, nimeshamudu kazi nzima na nina uwezo wa kufanya ikawa product mtu akaipata.
Bana mtazamaji wa Jaxon TV, huo msako msako anaouongelea dada Jeni ndio unaofanya kitu unachokiona hapa kionekane kama kinavyoonekana. Lakini ngoja akatujuze hasa kitu gani ama vitu gani hasa vimetumika kutengeneza kitu ambacho kwa hakika kwa macho kinavutia hasa. Dada Jeni, mtazamaji wa Jaxon TV angependa kufahamu ni malighafi gani hasa ambazo zimetumika kutengeneza picha hii ya mbao.
Yes, kama jina lake jinsi ambavyo lilivyo ni picha ya mbao. Kwa hiyo inatumia material ya kwanza kabisa ni mbao ambayo ni haivunjiki na haina kioo kama mnavyoiona, haina kioo, ni picha ambayo hata ukiiangusha na unaona na sound yake pia iko hivyo.
Naam. Naam. Ni ngumu kweli kweli. Naam.
Kwa hiyo material hapa yanayotumika hayapungui matatu, ni kibao, ni lazima uwe na picha.
Naam. Naam.
Mpaka ikaitwa picha ambayo ni lazima iwe na picha. Kwa hiyo ni picha ambayo mtu anaweza kutumia WhatsApp, anaweza kutumia pia Telegram, anaweza kutumia kwa email pia. Picha inaweza ikawa ni soft copy au hard copy ambazo tayari zimeshasafishwa. Kuna watu wana picha za miaka ya 90, ya 80, zile zilikuwa zimeshasafishwa pia tunaweza tukazitumia.
Ndio.
Lakini material mengine ni material ya juu kabisa ambayo ndio yanaipendezesha hii picha inakuwa inang'aa kama unavyoona.
Unaona ina meremeta meremeta hivi.
Unaona picha inamelemeta hivi.
Aha.
Kwa haya material ya mwisho tunasema ni lamination, ambayo baada ya kupata picha yako unaambatanisha na lamination, picha yako inakuwa ipo kamili.
Ndio. Inakuwa ipo kamili.
Ya, lakini sio picha tu kama unavyoona hapa nimeshika cheti.
Hapo ni cheti.
Ya, hiki ni cheti.
Ni tofauti na zamani, tumeshazoea kuona watu wanaweka vile vyeti kwenye kioo, wanatundika kwenye ofisi, lakini sasa hivi tumekuja na mfumo tofauti kidogo.
Watu wanaweka ndio na mfumo tofauti kabisa,
Ehe, unaweza ukatoa cheti chako kama hichi safi kabisa ukakiweka ukutani bila shida yoyote, hata kikitikishika kikianguka bado kinarudi kuwa salama.
hakiwezi kuvunjika. Naam.
Ehe, lakini pia kinavutia. To be honest, kinavutia.
Kinavutia kwa hakika, kinavutia. Naona hata macho yangu hivi yanapeleka taarifa kwenye ubongo kwamba yanachotazama kinavutia kweli kweli.
Yeah.
Lakini umemjuza ndugu mtazamaji wa Jaxon TV kwamba mtu anapotaka kutengenezwa picha kama hii ya mbao, manake picha ambayo anakutumia inaweza kuwa kwenye mfumo wa soft copy au hard copy. Manake inaweza ikawa picha ambayo imepigwa picha kama picha, au kwa mfumo wa WhatsApp unaweza kutuma. Lakini hapa napotazama ili sioni kama ni ganda ama si karatasi, pengine inakuwaje mpaka inakuwa hivi? Yaani unaiwekaje wekaje hasa? Mfano mimi nimekutumia picha yangu kwenye WhatsApp. Wewe unaifanyia michakato gani hasa mpaka inakuwa katika mfumo huu?
Hapa michakato tu ni miwili. Unaichukua hiyo picha ambayo umetumiwa, hiyo picha inasafishwa, kuhamishwa.
Naam.
Kama ni soft copy itarudishwa kwenye hard copy ili iwe, na unayoiona hapa ni hard copy, ina maana lazima iwe kwenye mfumo wa hard copy.
Kwenye hard copy. Okay, lazima iwe kwenye mfumo wa hard copy kwanza.
Ndio maana nasema hata hard copy pia napokea.
Naam. Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya hapo naiambatanisha na hii lamination ya juu ambayo unaona inaipa ugumu, lakini pia lamination inazuia maji.
Ndiyo.
Labda juisi imeangukia au maji, utaishia tu kuyafuta, lakini picha itakuwa iko safe.
Kwa hiyo hapa hata maji ya majuisi ikidondoka hapa,
Ikidondokea unafuta tu na kitambaa, maisha yanaendelea.
mambo mazuri haya.
Maisha yanaendelea na picha yako inakuwa iko safe zaidi. Na uwezo kukaa miaka miwili, mitatu, minne bado ikawa iko vile vile.
Mambo yakawa mazuri kabisa.
Mambo mazuri kabisa.
Okay, sawa sawa. Tumetoka kuongelea kuhusiana na malighafi, ndugu mtazamaji wa Jaxon TV. Bila shaka umeelewa hapo mambo ambayo yanatumika ama kutumika kutengenezea picha hii ni mbao, picha na mambo ambayo yanafanya picha imeremete. Dada Jeni ametujuza ni vitu ambavyo vinaitwa sugar. Sasa sugar mimi naweza nikatafsiri kama sukari. Sasa sijajua mtazamaji anaweza kuitafsiri vipi.
Sukari itakuwa
Okay, vizuri. Lakini pia vile vile tukitazama ukiachana na swala zima la malighafi ambalo tumeliongelea, kila swala ambalo mtu analifanya ama ujasiriamali mtu ambao anaofanya, bila shaka huwa anataka kupata faida fulani hivi ambazo kwa hakika zinaweza zikamfanya akafaidika kwa namna moja au nyingine katika kuendesha maisha yake.
Sawa sawa.
Picha hizi ambazo unazitengeneza wewe zinakusaidia vipi hasa katika masuala mazima ya kipato? Yaani hata usipoongea kwamba unapata shilingi ngapi kwa siku, lakini tutajie tu kwa kiwango ambacho wewe fulani ambacho wewe unaweza kusema kwamba kwa hakika kinakunufaisha, ili mtazamaji wa Jaxon TV avutiwe naye.
Sawa sawa. Mimi ninachofahamu biashara lazima ikupe faida, na faida tunahamisha tunaweka kipato.
Ndiyo.
Kwa hiyo mpaka anafanya biashara hii, biashara hii inanipa kipato, kipato ambacho kinakidhi mahitaji yangu, na pia nafanya kwa passion, nafanya kwa kupenda.
Ndiyo.
Kwa hiyo si rahisi kuacha, bado ninaendelea kujifunza na kutengeneza picha za aina tofauti tofauti. Unaona kama hii ni bodi.
Ndiyo. Hii ni body.
Hii sio mbao, hii sio kioo, ila hii ni bodi.
Ndiyo.
Ni picha ambayo ni nyepesi sana. Ya, hii ni bodi na cheni hapo safi ukitundika ukutani, mambo mazuri.
Mambo mazuri. Lakini naiona picha hii na hii zinatofautiana katika ukubwa.
Ya, zinatofautiana kwa ukubwa.
Ikoje? Kwa nini bei ya hii na hii ziko sawa?
Hizi mbali tu unakuwa na material ni tofauti, lakini pia zinatofautiana kwenye bei.
Ndiyo.
Bei zake ni tofauti, lakini picha pendwa zaidi ni picha hizi za mbao. Hizi napokea oda nyingi sana za picha za mbao, nyingi sana ambazo hata pia ukubwa unatofautiana.
Picha za mbao hizi.
Kuna ambayo inaanza ndogo kabisa kwa namba, japo kubwa ni namba lakini ni ndogo.
Ndiyo. Ni ndogo.
A6 ni ndogo kuliko A4, kuliko A4.
A6 ni ndogo. Ndiyo.
Ambayo inafuatia ni A4, inafuatia A3, 2, 1, 0.
Mpaka moja.
0 ni kubwa zaidi.
Mpaka sifuri. Sifuri ndio kubwa zaidi.
Ndio kubwa zaidi. Japo
Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza picha kama skrini kubwa namna fulani hivi, ukajiona kama vile uko kwenye
sifuri ni kubwa kama bango.
na ukubwa huo kutoka sifuri, kutoka 6 mpaka sifuri, bei zake zinakuwaje? Kwa mfano tukianza na A au A6 kwa Kiswahili au A6 kwa Kiingereza, ukubwa wake na bei zake zinakuwaje hasa?
Ni A6, A6 kwa Kiswahili. Bei zetu ni nafuu sana na bei zetu zinaingia na delivery moja kwa moja, lakini sikukatazi pia kama unakata delivery ni sawa.
Naam. Ndio.
A6 inapatikana kwa shilingi 7,000, ya 7,000 ambayo ni kwa kiasi ni nusu ya ni nusu ya ni nusu ya, kwa hiyo itakuwa ni A6, A6 ujumlisha unapata A4.
7,000 ni nusu. Kwa mfano hii kitu tunaikata katikati hapa inakuwa ni A6. Ndiyo, okay.
Ya, kwa hiyo A4 inapatikana kwa shilingi 15,000.
15,000 kama hii ni A4, maanake hii shilingi 15,000.
Hii ni A4. Ya, ni A4. Ya, ni A4. Au mimi napenda kuwarahisishia watu, naambia kwa watu tuliokuwa tunafanya mitihani ile karatasi tulikuwa tunajibia mtihani ndio ukubwa hapa.
Karatasi ile za mtihani au limpepa ndio ukubwa wa hapa.
Ndio ukubwa hapa. Kwa hiyo pia inapatia A3 ambayo A3 inapatikana kwa shilingi 25,000.
25,000.
Inafuatia A2 ambayo inapatikana kwa shilingi 55,000. Inafuatia A1 inapatikana kwa shilingi 95,000.
95,000. A0
A0 yote tunakuletea mpaka na kilikuu hiyo.
mpaka na kilikuu nyumbani ni kubwa kweli kweli.
Na kilikuu inabidi tubebe, ni kubwa sana, inabidi tuje na kilikuu kwa kweli.
Vizuri sana. Basi kama ambavyo umemsikia dada Jeni, ndugu mtazamaji wa Jaxon TV, mambo mazuri haya. Kwa hakika inavutia na inapendeza na inaingiza kipato kama ambavyo umetoka kusikia hapo. Kutoka 7,000 kwa A6 kama sijakosea mpaka 90,000 mpaka kuletewa kwa kilikuu ni bei kubwa ambayo kwa hakika inatumia malighafi zinazopatikana kwa urahisi na unaweza kunufaika. Kumbe maisha yanaweza kuendeshwa kwa kutumia akili tu. Lakini ukiachana na kazi hii ambayo unaifanya, una shughuli gani nyingine ambayo unaifanya ukiachana na ujasiriamali huu?
Mbali na shughuli ninayoifanya hii ya ujasiriamali, pia mimi ni kiongozi wa taasisi ya wajasiriamali pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naam.
Kwa hiyo niko pale na watumikia wajasiriamali wenzangu ili kazi iendelee.
Okay, kumbe pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ya, ni mwanafunzi pia.
Unawezaje kufanya mambo yote mawili, yani namaanisha kusoma na kufanya vitu kama hivi kwa wakati mmoja?
Vyote ninatengeneza tu ratiba yangu vizuri, kwa sababu kama siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamis, Ijumaa zote nipo darasani.
Ndio.
Ijumaa baada ya kumaliza masomo saa 6, basi naendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Okay, vizuri. Okay, basi mtazamaji wa Jaxon TV bila shaka amejifunza kwamba anaweza kuwa na kitu fulani au anaweza kuwa na kazi moja lakini isimfunge pia kufanya kazi nyingine. Kwa mfano kazi kama hii ambayo kwa hakika inaingiza mpunga mnene, mimi mwenyewe navutiwa kuifanya. Lakini ukiachana na faida hizo ambazo umezielezea hapo, faida nyingine ambayo ukiachana na swala la pesa, ni faida gani hasa ambayo unaipata kutokana na kazi ya ujasiriamali unaifanya?
Faida nyingine ambayo ninaipata, napata watu, napata marafiki, napata connection pia, watu napata pia connection ya watu tofauti tofauti, lakini napata kutembea maeneo tofauti tofauti kwa sababu ya delivery ambayo sikuyafahamu hapo mwanzo, na pengine ingekuwa ni ngumu kwa mimi kuchukua nauli na kwenda na kurudi bila kazi yoyote, lakini ninapofanya delivery napata kufahamu maeneo tofauti tofauti.
Connection sasa hivi tunaita mjini hapa connection. Ambayo hukuyafahamu hapo mwanzo. Naam. Ndio. Ndio. Vizuri sana. Umeelezea vizuri kinaga ubaga ama kinaganaga kuhusiana na faida ambazo unazipata na kazi ya ujasiriamali ya utengenezaji wa picha za mbao. Kila kazi dada Jeni huwa haikosi changamoto. Umeeleza faida nyingi, unapata marafiki, connection, pesa, sijui nini. Haya, hem tujuze kidogo ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kutoka kwa wateja na swala pia labda la muda au changamoto ambazo zinakukumba katika kufanikisha swala la ujasiriamali hili linaenda vizuri.
Changamoto ambayo ya kwanza ninaipata na changamoto kubwa kwenye kazi ndani ni kuhusiana na quality au ubora wa picha za wateja.
Naam. Naam.
Lakini japo changamoto hii tunaisolve, lakini ni changamoto ndogo ndogo. Wakati mwingine unapokea picha ambayo quality yake ipo ndogo, lakini na mteja ndo anaitaka, ndo imebakia hiyo hiyo ameiweka.
Ndio. Anaitaka ibakie hiyo.
Lakini tunatengeneza na mwisho wa siku picha inakuwa nzuri, lakini sometimes pia inakuwa ni changamoto kwa wakati mwingine.
Okay, sawa sawa. Na kuhusiana na swala la mwitiko wa wateja kwa maeneo ambayo unaishi yakizunguka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bila shaka mwitiko wa wateja ukoje?
Mwitiko wa wateja ni mkubwa, watu wanaona kwa sababu watu wanapenda kukumbushwa, kwa hiyo tunatumia social media vizuri, lakini pia unapata nafasi ya kupiga story na marafiki zako kwenye kimbweta, unagusia kidogo naye hapo unagusia kidogo, unaambia umepiga picha nzuri, njoo tengeneze picha mbao.
Naam, unawaambia jamani kuna picha za mbao tuna
Picha mbao gani?
Ndio. Picha ambayo ndio nawaambia ndio, unamgusia.
Natengeneza mimi, unamgusia, unagusia, unagusia. Hapo ndo mwanzo wa kupata wateja pia.
Okay. Sawa sawa. Vipi wateja hawaleti changamoto? Kwa sababu unajua kuna wateja wengine ni wakali kweli kweli. Mtu ana harusi yake. Kwa mfano labda inatokea mtu labda amefariki. Picha za mbao kama hizi. Jamani tumepata msiba, kesho ni mazishi. Na wewe ratiba za darasani zinakukamata.
Zinanikamata.
Na picha hii inatakiwa iwekwe juu ya jeneza watu waangalie, kumbe ndio tumuone marehemu mara ya mwisho kwa mfano.
Watu kabisa.
Kwa hiyo una changamoto hiyo unaitatua vipi?
Kwa mfano kama changamoto hiyo ya picha za msiba, hicho ni kitu ambacho nakifanya very immediate. Yaani ukishaniambia tu kuna msiba na picha inahitajika, yaani hapo nitaminya muda ili mradi hiyo picha ipatikane.
Haraka sana.
Yaani hapo nitatengeneza muda, na kama siwezi basi nitakutafutia mtu ambaye ninamuamini akutengenezee hiyo picha haraka kabisa.
Okay, sawa sawa. Ndio, akutengenezee haraka. Okay, sawa sawa. Na vipi wateja ukihusisha kuhusiana na swala la kauli zao? Unajua kuna wateja wengine kauli, bana, hebu nifanyie haraka, mbona unakuwa mambo hayaeleweki, mbona unakuwa yaani unaona mambo kama hayo. Vipi wateja kuhusiana na kauli zao, hazikuvunji moyo muda mwingine, au unalibeba vipi wewe kama mjasiriamali?
Kuhusiana na kauli za wateja, kauli hizo zipo, inaweza katokea bahati mbaya sasa mabinti wenzetu hawa.
Mm. Eh.
Unaweza mtu akakutafuta WhatsApp kapewa namba yako. Kumbe ni mdada nilikuwa sijui. Sasa anahisi kama ile kazi ni ya wakaka wakaka hivi. Kwa hiyo sometimes ikija ile pa mtu anakwambia, unamuuliza labda anakuuliza unaitwa nani, unamtajia Jeni.
Ah. Eh, naitwa Jeni.
Mbona mimi nilijua ni mkaka.
Ni oh.
Sasa unajiuliza kwamba hii kazi kumbe ni ya wakaka tena.
Kwamba wakaka peke yake ndo anaweza tu kufanya shughuli hizi.
Lakini nikishamwambia tu mimi mtu ni Jeni.
Mm.
Kumbe ni basi tunaongea tu vizuri. Hata kama yeye atahisi kwamba ile mfili alikuwa anategemea kukutana na mkaka lakini anakutana na mdada.
Ndio.
Sasa ndo ataenda kukutana naye, ndo atakayempa picha.
Ndugu mtazamaji wa Jaxon TV bana, unapata mambo mbalimbali hapa kutoka kwa dada Jeni. Watu wana zile dhana kwamba kuna vitu ambavyo wanawake hawawezi kufanya. Dada Jeni anajishughulisha na masuala ya ujasiriamali, kutengeneza picha za mbao kama ambavyo unaziona hapo zinavutia kwa macho. Ondoa hiyo dhana mtazamaji wa Jaxon TV kwamba wadada hawawezi, wadada wanaweza, si mpaka tu wawezeshwe. Au dada Jeni umewezeshwa?
Mimi nimeweza mwenyewe.
Umeweza mwenyewe. Kwa hiyo bila kuwezeshwa, kumbe pia vile vile wanaweza. Wanaweza kama wewe ambavyo umeweza.
Tunaweza. Nimeweza.
Okay, asante sana. Lakini tunaelekea elekea ukingoni mwa kipindi chetu hiki kama ambavyo umemjuza mtazamaji wa Jaxon TV kuhusiana na kitu ambacho unakitengeneza hapa, lakini changamoto ambazo umezitaja ni kuhusiana na swala la wateja kwa uharaka, lakini kubanana kwa vipindi, wewe kama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, pengine hebu mjuze mtazamaji wa Jaxon TV, mpe motisha. Hebu mmotitishe tunasema, motivate.
Ni motivate.
Mpe motisha. Unamshauri nini mtu mtazamaji wa Jaxon TV yule ambaye anataka kuwa mjasiriamali hivi lakini anaenda anarudi, anaenda yeye unampa maneno gani hasa ambayo anaweza kumfanya sasa akasema yes, naingia miguu yote miwili kwenye ujasiriamali?
Sawa. Lakini anaenda anarudi, anadumbukia anarudi. Sasa kwenye ujasiriamali mimi huwa nasema kuna maneno mawili tu. Kwanza jiandae, alafu fanya kweli.
Naam. Jiandae, fanya kweli, usirudi nyuma.
Fanya kweli. Yaani usirudi nyuma.
Umeamua
Jiandae, fanya kweli. Jiandae kimtaji, lakini pia jiandae kisaikolojia. Sasa nataka nifanye biashara.
kisaikolojia.
Baada ya hapo twende kazi.
Manake hapo kwenye kujiandaa, ukijiandaa kisaikolojia na kimtaji, manake kisaikolojia unatakiwa ujue kwamba wateja nitakutana na wateja wa aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Lakini pia vile vile nitakutana na watu ambao wana hasira, wana maneno mazuri, wana kauli mbaya, unajiandaa kisaikolojia sasa naingia.
Yaani unajiandaa kisaikolojia totally kwamba sasa hivi naingia kwenye biashara, nitakumbana na ups and down.
Ndio.
Nitakopa, sitalipwa. Nitakopesha, pia sitalipwa. Yaani unakutana na vitu vyote.
Naam. Changamoto mbalimbali.
Yaani nitakutana na soko labda vitu vimepanda bei, vitu vimeshuka.
Ndio.
Hapo nimejiandaa kisaikolojia na kumbatia yote.
Naam.
Yote kwa pamoja kwamba hapa sasa naingia kwenye biashara, nitapata hasara, nitapata faida. Hiyo ndio inaitwa biashara. Najiandaa kisaikolojia.
Jiandae, fanya kweli sasa.
Lakini fanya sasa. Fanya usiseme tu nina wazo nashindwa kufanya, hapana. Umeshapata wazo sasa fanya kweli, nafanya kikamilifu.
Fanya kweli
Sio fanya kweli, fanya kikamilifu.
kikamilifu na uwe mwaminifu.
Uwe mwaminifu pia.
Biashara wanasema unatakiwa uwe mwaminifu ili sasa kazi ziende vizuri.
Lazima uwe mwaminifu kabisa.
Tunaelekea ukingoni. Mtazamaji wa Jaxon TV angependa pia kufahamu kuhusiana na mawasiliano. Kwa mfano labda akitaka kukupata kwa njia ya kawaida, nikitaka kumpigia dada Jeni moja kwa moja, tuanzie hapo, anaweza kukupataje? Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, labda Instagram, Facebook, kuna Snapchat. Anaweza TikTok, anaweza kukupataje labda?
TikTok. Sawa sawa. Moja kwa moja ukitaka kuwasiliana na mimi unanitafuta kwenye namba yangu ya Tigo 06 78 68 15 48. Moja kwa moja tunawasiliana. Lakini ya moja kwa moja tunawasiliana bila shida yoyote.
Mnawasiliana. Naam.
Na pia kama unataka kuangalia pia kazi zangu zipo kwenye akaunti yangu, naitwa Jeni Limwata.
Jeni Limwata.
Ya moja kwa moja bila hashtag, si bila kideshi, Instagram.
Kwenye mtandao gani huo wa kijamii? Instagram. E bana, dada Jenifa, dada Jeni Nisilikosee jina lako. Anapatikana katika mtandao wa Instagram kwa jina la Jeni Limwata.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja, haina hashtag, haina ati, haina doti, haina com.
Haina.
Unampata moja kwa moja live bila chenga, na unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja akakupa hata angalau ujuzi wa kuhakikisha kwamba na wewe unajipatia kipato ambacho kwa hakika kinaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yako. Kwenye mtandao labda wa YouTube na Facebook vipi huko? Unapatikana ama hupatikani?
Huko sipatikani. Mimi napatikana hapo. Ukinipigia tu mambo yote yanaisha.
Mambo yote yako safi. Na pengine mtazamaji wa Jaxon TV anaweza kukupata, umemweleza njia za mawasiliano ambazo anaweza kukupata, labda pengine unapatikana hasa maeneo gani?
Kabisa. Muda mwingi sana unanipata campus. UDSM unanipata muda wote unanipata.
Campus, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naam.
Pale ndo mara nyingi nashinda kwa sababu ya chuo kuanzia asubuhi mpaka jioni niko campus.
Okay, vizuri. Naam, mtazamaji wa Jaxon TV, bila shaka hukuondoka mtupu. Tumeanza mwanzo ukiwa tupu bila shaka kuhusiana na idea ambayo amekuja nayo dada Jeni hapa kwenye kituo chetu ama studio za Jaxon TV. Lakini bila shaka mpaka tunapotamatisha hapa umeondoka na kitu kwa hakika inavutia kweli kweli. Dada huyo anajihusisha na mambo ya ujasiriamali, na kama ambavyo ameeleza hapo, wadada wengi labda wamekuwa wakiogopa kufanya kazi kama hizi, wakidhani kwenye akili zao kwamba kumbe ni kazi ambazo zinahusu tu wakaka, lakini si hivyo. Dada Jeni amethubutu. Lakini usichoke pia kutufuatilia kwenye vipindi vyetu vya joto la michezo kama hivyo, lakini vya asali ya penzi kwenye ndani ya Jaxon TV kule YouTube unaweza kutupata hivyo, hata Instagram bila shaka pia unaweza kutupata. Unanufaika, unapata elimu, unaburudika, unajipata mawazo ama mambo mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Bwana, mjini ni connection sasa hivi. Mjini ni michongo.
Mjini ni michongo, ni msako.
Bila connection ukimtafuta dada Jeni sasa hivi umetafuta connection. Lakini unaweza kumpataje? Ni ndani ya Jaxon TV. Burudani yote unaweza kuipata ndani ya studio zetu. Basi mimi nisiwe na maneno mengi sana, nisikuchoshe, usichoke kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea. Langu jina ni Godfrey Michael Mwegule, nilikuwa naye dada hapa Jeni ambaye ni mjasiriamali, amekuja na vitu vizuri kama hivyo. Sisi hatuna la ziada, tukuage tukisema bye bye.